Tulivu kabisa tarehe 16 mwezi wa 10 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheria ambazo za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema Mwakinyo kuzichapa na bondia wa Pacquiao da. Simba Sports Club Yanga Sports Club viwanja tofauti leo, na Ronaldo afikisha mabao 700. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Stars yatua Sudan kibabe. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yawatia kiwewe wa Misri 3-2. Idadi ya mabao iliyofungwa Simba na Mashujaa FC kwenye mchezo wa kwenye michuano ya FA. Habari nyingine katika gazeti nasema Cristiano Ronaldo avunja rekodi. Chamijata ya muenzi Nyerere. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Simba tambo kibao na Suluhu Rwanda matumaini Stars. Gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club Egono FC katika vita ya mabingwa. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine katika gazeti nasema Samio Love Fido wa mtungia Songi Menina. Mtaka wapa somo wanariadha. Ratia tangaza kambi Olimpiki mkutano mkuu. Stars yatua salama Sudan. Na habari nyingine nasema ni kufuru Jangwani. Kufuru gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Yanga kamili kuwaua Waarabu, kuaga mashabiki wa Dar rasmi leo. Twiga Stars yaanza mazoezi rasmi. Na habari nyingine nasema Stars ya wasili salama Sudan. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema Stars yaivamia Sudan. Simba msako wa hamia kwa Warundi. Na habari nyingine nasema Scott atikisa Billboard. Magufuli atamani Harmonize awe mbunge Tandahimba. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Nipashe yenyewe inapambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga hakuna kulala. OSMC kuwatolea uvivu Warundi leo, huku kikosi cha Zahera chini ya Mwandila kikiwa. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Stars kamili yatua Sudan. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars yaibua hofu mechi ya Sudan ugenini. Na habari nyingine nasema Mwakinyo Mfilipino pambano la jasho na damu. Taifa Queens njia panda Afrika. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema sare ya Stars yampa ahueni kocha. Ronaldo afikisha mabao 700. Ronaldo afikisha mabao 700. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gigy Money ahimiza wenzie kutoa msaada kwa wahitaji. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Simba kujipima na mabingwa wa Burundi leo. Yanga yanoa makali kwa Pan Africans. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inasema mwanafunzi avujisha siri za Pyramids Yanga. Simba yaja na surprise Kigoma. Sibomana aonja joto ya jiwe Yanga. Niyonzima njia nyeupe Jangwani. Na habari nyingine nasema Zahera arudi na mzuka Yanga. Ukuta wa Simba wa mkuna Aussems. Kisa ubaguzi wa rangi. BFU kususwa na serikali. Na habari nyingine nasema Zahera arudi na mzuka Yanga, kukwea pipa na kikosi Jumapili kwenda Mwanza. Ronaldo amkimbia Messi aingia wapi tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na PSG kumfanyia kufuru Mbappe. Magufuli amtaja Harmonize ubunge Tandahimba. Na habari nyingine nasema Lulu Diva asema sio muda sahihi kwangu kupata mtoto. Basi ni gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa mbele likipambwa na habari hizo kubwa. Katika ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema ametisha, Ronaldo amkimbia Messi aingia anga za kina Pele. Na gazeti jingine, gazeti Championi likipambwa na habari kubwa inasema mambo yameiva, Niyonzima matangaza kurudi Yanga, akutana na bosi Yanga, amfuta Manara kiaina, ajibu aje na mikakati ya kibabe Simba. Na habari nyingine nasema kumekucha, Yondani ya mchakaza wao da. Manara anataja sifa mbili za Brazil Simba. Na habari nyingine nasema kocha aisifu pacha ya beki Simba. Waarabu wabadili beki Yanga.
Gazeti la Championi likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Na kabla tujaondoka, basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Katuni ya kwanza ni katuni ya Kijiwe Chetu iliko katika gazeti la Dimba. Hapo kajamaa kanamwambia Mo, zile bodaboda za wachezaji mbona ji au uliwapatia kimya kimya? Huyu Mo hapa anamjibu anamwambia, hili swali unauliza wewe au umetumwa? Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikawa katuni ya mzee baba. Mzee baba hapa anamuuliza mtoto, sijaonana na baba yako siku kama ya 4 hivi, kwani yupo wapi? Mtoto anamjibu anamwambia Vatican. Wewe mtoto, huko Vatican amekwenda lini? Mtoto anajibu anasema leo asubuhi. Mbona alisema hana hata hati ya kusafiria? Dogo anajibu anasema ni Vatican ya Sinza. Katuni nyingine katuni ya Kudata iliyopo katika gazeti la Tanzania Daima. Hapo bwana wa Kudata ameenda hotelini. Kwa kibao hapo kimeandikwa hot dog. Sasa anauliza hapa hotelini. Anaambiwa karibu, tusaidie nini? Anauliza, mwenye hoteli hii ni mtu wa Iringa? Huyu jamaa anamuuliza kwa nini? Naona mnauza mbwa wa moto. Basi Wakudata ndio alihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 10 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.